Asante sana. Kwanza namshukuru wakili Matata eza vizuri sana tu. Sasa alichokisema na ambacho pia alikisema aliyetangulia Chengula kuhusu precedent inayowekwa sasa inawezaje kuathiri jamii ya Tanzania. Jambo la msingi la kufahamu ni kwamba mahakama za juu kwa Tanzania ni mahakama kuu na mahakama ya rufani. Maamuzi yake inapokuwa kwenye kesi au katika kutafsiri sheria, ikitengeneza ruling fulani, ikitengeneza principle fulani kwenye maamuzi yake, hiyo principle inakuwa ni sheria ambayo itatumika kwenye hiyo mahakama na kwenye mahakama zote zilizoko chini yake. Kwa hiyo siku zote kama kulikuwa mara nyingi kwenye vituo vya polisi nje ya masaa yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Pili, kushikiliwa na polisi bila kuhojiwa kwa kupitiliza masaa 4 yaliyowekwa na sheria. Miaka yote kumekuwa na kesi katika mivutano, tumepata maamuzi mbalimbali, lakini kwa hiki kilichofanyika leo kusema jaji ana justify kitendo cha polisi kukaa na mtu kwa masaa mengi kwa kufikiria, kwa kutengeneza sababu kwamba walikuwa wanamtafuta mtu mwingine, eti kiwe ni kitu halali. Kwa kweli impact yake itakuwa mbaya sana. Sasa hivi hata ile tabia ya kuhofia polisi, labda OCCID au RCO alikuwa anatakiwa wahamasishe polisi baada ya kumleta mtu X, jamani, mhojini haraka, twende na wakati, masaa yetu yana kaunti vibaya, tunaweza tukaenda nje ya muda, hiyo kesi itatuharibikia mbele. Sasa hivi watakuwa wanakaa tu siku 3, 4, 5, wasema tunamtafuta, au wanaweza wakarudi wakasema huyo tuliyekuwa tunamtafuta bwana, kwa kweli hatujafanikiwa kumpata, haya njoo sasa tukuhoji. Hapo ni wiki 3. Sasa hayo ni matatizo makubwa. Sheria zetu tumezirithi kwa mkoloni na kwa asilimia zinapingana sana na nyakati za maisha ya sasa, lakini ni bahati mbaya, japo zimeboreshwa wa sheria hizi zilizopo zinaleta mateso kwa Watanzania wengi, badala ya mahakama zetu kutafsiri kwa ajili ya nyakati nzuri na kwa wakati huu sasa kusimamia haki za watu kwa huruma, upendo na maendeleo. Kwa kweli hii precedent ya rudisha enzi za ovyo ovyo, enzi za mkoloni, za roho mbaya, ndio hapo tutaiona sasa. Sasa tuna challenge vipi? Kama alivyosema kakangu Dickson Matata, huu ni uamuzi mdogo, sio kesi yote ya msingi kwamba imesomwa maamuzi yake leo. Huu uamuzi mdogo kilichofanyika ni interlocutory orders. Inahitaji turudi kwenye kesi kubwa tumalize, ikiisha one of the grounds za kwenda kukatia rufaa mahakama ya juu iweze kutazama upya maamuzi haya na ikiwezekana kuwa inafanyika kwenye hiyo hatua baada ya kesi kubwa kuisha. Kwa hiyo kwa sasa huwezi kukatia rufaa huu uamuzi wa leo, itabaki tu tuna mark as moja ya tobo la msingi kabisa la kuja kutumika tunapokuja kuandaa sababu za rufaa ili kwenda kwenye mahakama rufani kuomba waitazame upya hukumu, kuwafunga, kuwatia hatiani kutokana na haya yote yaliyoendelea hapa sasa. Asante sana.
Asante sana wakili msomi Levino. Kutoka back channel pia kuna swali. Emmanuel Fidelis anauliza hivi jaji inabidi achambue hoja kwa kulinganisha upande wa utetezi na upande wa mashtaka au jaji anapaswa kushambulia ushahidi? Niulizie kwa mawakili. Anauliza jaji inabidi achambue hoja kwa kuzilinganisha upande wa mashtaka na utetezi au jaji anabidi ashambulie ushahidi? Yoyote anaweza kujibu, wakili msomi anaweza akajibu. Karibu sana wakili Emmanuel Chengula.
Nimelisikia swali sawasawa. Kimsingi na kwa mujibu wa sheria ya ushahidi, Inamtaka huyo anayefanya maamuzi baada ya kuwa amewasikiliza watu pande zote mbili afanye analysis ya ushahidi wake, ushahidi wao, lakini kubwa ambalo kutoka kwenye kichwa cha huyu anayeamua ni kufahamu kwamba katika hii wajibu wa kuthibitisha kwenye hiyo claim bila kuacha shaka. Hilo ndo ambalo halitakiwi kusahaulika. Kwa hiyo mwisho wa siku, na sheria hizi za criminal zinaeleza kwamba inapokuja kuonekana kuna doubt katika ushahidi wa huyu anayelalamika, basi huyu anayetuhumiwa sasa anabidi apate faida juu ya zile doubt. Hicho ndio kinachofanyika. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, amini burden ya kuthibitisha, lakini pia na uzito wa ushahidi lazima lakini mwisho wa siku uzito wa ushahidi unaangaliwa upande wa prosecution.
Asante sana. Naona maswali sasa yamekuwa mengi sana kwangu na ninashauri ni vyema mkam.
Sisi tunafanya wajibu wetu na jaji ambaye ana wajibu wa kuhakikisha anaamua kwa kutenda haki afanye maamuzi. Sasa kama sisi tumetimia halafu matatizo yakawa kwa jaji, hilo sisi linakuwa sio swala letu. Lakini kama ambavyo nimekuwa tangia mwanzo kwamba kuna kitu tutakifanya ambacho ni kukata rufaa dhidi ya maamuzi haya, lakini kwa sasa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria hii ni interlocutory orders ambazo haturuhusiwi kukata rufaa kwa sasa, ndio maana hatuna chochote cha kufanya, yani kisheria tumefungwa mikono, ila itakapoisha kesi tunayo nafasi ya kuweza kwenda mahakama ya rufaa challenge haya maamuzi, na mwisho wa siku tukapata maamuzi ambayo ni bora. Sawa. Tuache kwa kuhofia kwamba tunatengeneza precedent mbaya, sidhani kama ni sahihi, kwa sababu pia kumbuka, tukiacha maana yake unasema turuhusu hizo caution statement ziingie bila kupingwa wakati watu hawajaziandika na kimsingi zimeandikwa kuonyesha kwamba wanakiri kwamba walifanya ugaidi. Kwa hiyo unamaanisha kwamba tukubali kufanya ugaidi wakati hawajafanya. Asante.
Dada Eva, Dada Eva,
Oh,
pia nikukaribishe Dada Eva, karibu, unaweza kuendelea.
samahani, nilikuwa naongea nyuma ya mic. Karibu sana kaka Mwaipaya.
Okay, asante. Naona John Peter pia aliomba kuuliza swali na amepanda hapa juu. Ningeomba muendelee kuwakaribisha watu ambao kwenye queue, kama kuna mtu ana mchango au anahitaji kuuliza swali itakuwa ni vizuri zaidi tukaendelea. Mimi nadhani sauti yangu ipo chini kwa sababu ya nimeconnect kwenye mitambo.
Okay, basi turudi kwenye kiu. Kuna swali la pili ambalo nilikuwa nimewauliza mawakili na swali lilikuwa linasema kwamba wakili Dickson na hawaoni kama ni muda sahihi wa kuquestion uhalali wa mawakili wa serikali kama wako qualified kuendesha hii case as they are not gazetted as terrorism law requires. Wakili, karibu sana Wakili Dickson.
Asante sana. Kwanza niseme kesi ya uhujumu uchumi. Kwa hiyo ukiangalia kesi nyingi ambazo zimetokea kipindi cha mwenda zake, nyingi zilikuwa za uhujumu uchumi na zote hizo zimeendeshwa na mawakili wa serikali hawa ambao kimsingi hawako gazetted. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba whether wamekuwa gazetted kama sheria inavyotaka au not, haizuii kesi kuendelea, lakini ni sababu ya msingi sana ya kuweza kukatia rufaa kwamba hawa watu pia ambao walikuwa wanaendesha hawakuwa na authority kwa sababu sheria inasema lazima wawe gazetted. Lakini by now kwa sasa hata tukisema tupinge kwamba hawa hawastahili, bado haizuii kesi kuendelea. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tutaitumia hiyo hoja, tutaitumia mbeleni huko kwenye final submission ya kesi kubwa.
Haiwezi kuathiri kuendelea na kesi, na pia itakuwa ni sababu yetu ya kukatia rufaa in case kama watuhumiwa watatuhumiwa na watakutwa na hatia na kufungwa. Nafikiri nimelijibu.
Umelijibu sahihi kabisa. Asante sana wakili Dickson Matata. Basi kuna panel, kabla sijaenda kuyasoma kwenye kiu yangu ya watu waliokuwa hapa juu kwa ajili ya kuuliza maswali au kutoa maoni, ni Benito alikuwa anataka aulize swali muda mrefu sana. Benito, uliza swali